Alikuwa ni mama. Tukamchukua tukampeleka kule kwenye kuzika. Tulipomfikisha kwenye kuzika pale, tukaweka jeneza na kaburi hili hapa. Asema tukashuka jamaa, nikamwambia watoto wake washuke. Wakashuka, wakawa watoto wawili hawatoshi. Na mimi nikashuka vile vile, nikaambiwa nishuke, nikashuka. Tukawa watu watatu pale, akaongezeka mwingine wanne, huku wawili na huku wawili. Wapokee lile jeneza. Asema jamaa wakaingia kwenye jeneza, wakashika ile maiti kwenye jeneza, itolewe maiti kwenye jeneza ije pale kaburini sasa. Asema jamaa wakaishika ile maiti, wakijaribu kuitoa katika jeneza, maiti haitoki. Wanajaribu kuivuta maiti haitoki, maiti haitoki, imekwama katika jeneza. Ile jeneza lina nini ya ikhwan? Hebu liangalieni, liko sawa, liko sawa. Jamaa wajaribu kuinua chini ya jeneza, jeneza halisimami, haliinuki, halisongei kama jabali. Jamaa waongezeka. Jamani, kuna nini hapa? Allahu akbar. Kashika, wakanang'ana, wakanang'ana, wakanang'ana mpaka wengine pale wakajua hapa kuna mambo makubwa. Mwisho baada ya kunang'ana sana, ile maiti ikachopoka, haikutoka, ilichopoka kwenye ile jeneza. Ilipochopoka ikaja ikawaangukia wale jamaa wote walikuwa wakilibeba ile maiti, ikawaleta mpaka kwenye kaburi wote. Likaanguka lile maiti lenyewe, likaanguka mpaka katika ile mwanandani lile, likaanguka pale ndani. Haikubebwa. Ati watu wanaishika maiti wakashika taratibu wakaiweka, likaanguka lenyewe likaja ndani. Jamaa wakashtuka. Haya mambo ni makubwa. Jamaa kwa wengine wakaanza kutoka taratibu, hivi vitu kwa tuviweze jamaa. Haujui kuna nini? Tujaribu kumzika. Wakajaribu kumzika pale haraka haraka. Yule jamaa akajaribu akamweka vizuri yule maiti pale. Akimweka vizuri namna hii, akiangalia yule huyo bwana anaeleza, huyo mwenye kueleza kisa hichi, asema nikiangalia ikawa ile sande imepasuka kutoka kwenye uso. Asema basi mimi nikajaribu kuufinika ule uso wa yule mama. Nilipokushika ule uso wa yule mama nikiweka namna hii kuelekeza kibla, anasema nikimweka sawa ule uso narudi, unaingia ndani ya unageuka ule uso unaelekea ndani ya mchanga. Kila nikiuelekeza ule uso namna hii, ule uso unaelekea ndani ya mchanga, uso peke yake unaelekea ndani ya mchanga. Asema nikaweka mara tatu kwa nguvu, nikaushikilia. Nikiushikilia ile mtoto wake akaona uso. Mtoto wake akiangalia uso namna hii, mtoto akapiga ukelele mkubwa sana. Akapiga ukelele mkubwa mtoto. Akamwambia kuna nini? Mtoto akamwambia, akaanza kulia. Jamaa wakafanya bidii, mamake. Jamaa wakafanya bidii, wakamzika, wakaweka ubao, wakaweka michanga, wakaenda zao. Baada ya masiku alikutana naye yule mtoto, hali yake taabani, hali yake katika huzni, mnyonge, dhaifu kabisa. Amwambia una nini? Na hebu nieleze, kuna vituko gani pale? Kuna shida gani? Mbona ile vituko tumeviona vile katika lile jeneza? Malladhi jara? Malladhi hasal? Akamwambia niombee Mungu, muombee Mungu mamangu. Akamwambia kanat la tusalli, alikuwa asali.